Si namna hiyo? Si pande hii mnasema namna hiyo? Nionyesheni namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Mungu awabariki, asanteni.
Yetu Abdulswamad Sharif Nassir atusalimie.
Mimi sitaki yoyote ile, mimi nataka kuona ni vidole namna hii tu, bila hata sauti, namna hii tu, namna hii tu. Sasa Your Excellency, mimi kwa sababu leo ni siku ndefu, tukitoka hapa najua tutakuwa tunaenda sehemu nyingine tatu pamoja na wewe. Mimi Your Excellency, lile nitaomba hawa vijana, reli ilianza Mombasa, Ground Zero iko Mombasa. Your Excellency, katika budget ya railway, na waziri atakubaliana, katika hii budget ya railway wameweka mpangilio kuweka Railway Training Institute. Ikiwa reli ilianza Mombasa, masomo ya reli nao yaanze Mombasa. Hawa vijana wetu kuwe na chuo ambacho kwamba kiweze kuwafundisha mambo ya reli. Na pili, Your Excellency, hawa jamaa ni watu ambao kwamba kweli hii reli itafungua maeneo yao, lakini hawa vijana hawa siwezi kuwachukua wote. Tunaomba hii reli kama kuna makazi kazi hapa, Badi yuko hapa, waweze kumpigia pass Badi ili vijana wetu waweze kuajiriwa. Haya, nikimalizia Your Excellency, mimi lazima vile vyeo tuko navyo ni vyeo vya kisiasa. Nataka kuwauliza nyinyi waungwana walioko hapa, kuna na wengine watakuja, wengine watakuja hapa ni manabii wa uongo, wengine watakuja hapa na parapara nyingi, wengine watakuja hapa hawana sera, wengine watakuja hapa maneno watakaozungumza ni maneno ya ukabila, wengine watakuja hapa maneno watakaozungumza ni mambo ya kuweza kututofautisha kwa misingi ya rangi, dini na kabila. Sasa unajua rais anasema wengine wako, mimi nasema hivi, kama wewe hauna sera, kama hauna sera uza sura. Kama hauna sura, ile ilobaki sasa ni sisi kukuombea Mungu tu. Sera huna, sura huna, hata sijui njia gani tunaweza kukusaidia wewe, lakini pahali tulipo sisi, Waswahili wanasema fadhila hulipwa na fadhila hulipwa na sisi tunaona na tunasema kwanza, kuanzia sasa hadi 2027 tuko ndani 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 ya broad base, na tukimaliza hapa tunaendelea baada ya 2027. Mnasema nini habari ya huyu MP wenu, aendelee ama asiendelee? Na huyu gavana wenu aendelee asiendelee? Na huyu rais wenu aendelee ama asiendelee? Kesi tumemaliza. Asante sana Your Excellency.
Wale wengine wako hapa, alafu ndio niulize mbunge wetu atuongeleshe. Tuko na mheshimiwa, kwanza kabisa tuko na waziri wa barabara Davis Chirchir, mpigeni makofi yako hapo. Tuko na PS wake wa mambo ya uchukuzi Mohamed Daghar, mpigeni makofi. Tuko